Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Mama huyu anasema alikuwa na ujauzito wake wa miezi 4, lakini ndani ya mwezi mmoja ujauzito ulipotea kabisa, ukawa hauonekani.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ndio mtume. Na leo amekuja hapa yuko flati kabisa.
Alikuwa flat.
Flati kabisa na watu wamemuona, lakini mara tu baada ya kuita watu wa shukrani na wakati anakuja mbele akashangaa tumbo limekuwa kubwa.
Limerudi lenyewe.
Ndio mtume, mimba imerudi tayari.
Mama, nini kimetokea?
Uliniwekea mkono wakati huo nilikuwa nasumbuliwa tatizo la kutokuona siku zangu. Nilipoziona siku zangu, nilipokutana mume wangu mimba, nikapata mimba. Mtu wa mtaani akaniambia, "Hey, una mimba," mimba ikapotea.
Mtu akaja kukwambia ha?
"Hey, una mimba." Ikapotea. Sasa nimekuja
Ikapotea.
kuna shukrani, mimba imerudi.
Ulikuwa flat kabisa.
Iko flati.
Nini kimetokea leo?
Mimba imerudi.
Imerudi. Jamani, hii mimba imerudi haijarudi? Anayo hana? Ilikuwa haionekani.
Ilikuwa haionekani.
Yaani watu wahuni mpaka mimba wanabeba. Tunawaangusha kokote waliko in Jesus name.
We pull them down wherever they are in the name of Jesus.
Huyo aliyehusika ameishapigwa kwa jina la Yesu.
The one who was involved is already struck in the name of Jesus.
Waliokuwa wanapigana maisha yako wameanguka.